Kwa mara ya 30, mara tatu mtawaliwa. Hii ndio Yanga blaza, unapigiwa mpira pira sambusa. Hawa leo tungeweza kuwafunga nyingi, lakini tumehofia kushusha hadhi ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana tulivyoshinda mbili tukaona wenzetu wapate moja, utamu wa dabi uendelee. Kwa hiyo nadhani tumewapa dawa wanaostahili, kipigo wanachostahili wamepewa. Watu wameenda mpaka Zanzibar, ndugu yangu. Jambo la Zanzibar limekuwa gumu, watu wamekuja kupuliza spray vyumbani hivi kule, lakini hajajua hii Yanga ipo vizuri ndani nje. Tulivyosema mechi ni wazee hawakuelewa. Wazee wamesema mbona kama kuna dawa. Badilisha nguo hapa twende kiwanjani. Watu tumeenda kiwanjani, hao watoto wa Yanga Afrika alama tatu muhimu.
Sawa. Joseph Guede amefunga leo kwenye dabi ya Kariakoo.
Sio Joseph Guede. Nilikwambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Afungi fungi sana, lakini akifunga nchi inasimama. Kamchukua kuanzia beki, kipa kalala Faza Benadi, mpira kunyavu. Tena hata ana pressure mtoto wa watu. Kausukumia taratibu. Na leo mimi nawapongeza Simba kitu kimoja. Leo bwana wamshukuru sana Clatous Chota Chama. Sikuwahi kujua kama Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Yaani Chama kipindi cha kwanza hakuna beki wa Simba ambaye anamzidi kwa kuclear hatari. I say Chama amenishtua sana. Kumbe anaweza akacheza beki. Nadhani hata yale mawazo ya kuanza kumsajili, tunaweza tukamsajili aje kusaidiana na kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Mwamnyeto.
Amefunga Cobra leo kwenye dabi.
Amefunga lakini ndio goli ambalo halina ladha. Unajua unafunga goli ambalo alisaidii timu yako. Yaani ni kama goli la Kibu Novemba 5. Lipo lakini halipo lipo. Unasikia yale ma useless goal. Ile ni useless goal. Halikupi alama. Sio hata mshindani kwenye kiatu. Useme labda Kobla yake amefunga japokuwa amepoteza matokeo, anakimbiza mwendo wa kiatu. Yaani lile ni useless goal la kwenda nalo tu vyumbani kubadilishia nguo wenzio wasijisikie wanyonge. Lakini hii ni Yanga na mimi nilikwambia hii dabi hatuendi kupania. Hii dabi tunaenda kucheza kuonyesha Afrika Yanga imefika wapi na kuwaonea huruma Simba. Kwa sababu ungesema tutana pale ilikuwa ni aibu. Umeshampiga raundi ya kwanza tano, this time tena umpige tano. Kwa nadhani tumewapiga kipigo ambacho wanaenda nacho msimu mzima. Nilikuambia anayefungwa hii mechi maumivu yake ni mpaka mzunguko wa kwanza msimu ujao. Kwa sababu hao ndugu zetu tunavyoangalia mechi zao zilivyobaki hawajacheza bado na Azam, hata ngao ya jamii wanaweza wasishiriki. Kwa nadhani tumetoa dozi ya kwenda mpaka msimu unaokuja. Yaani hii inawauma, inawauma mpaka inawauma tena. Jana nilikuwa nakwambia iwe jua iwe mvua, hata asipokuja shabiki hata mmoja wa Simba, lazima Ntibanzonkiza ataanza. Si umemuona? Si umemuona Saido kaanza? Yaani pale anacheza mpaka wamfukuze, yani mpaka wamchape. Kuna mtu kasema watu watachapwa. Sasa hizi tunajua yuko wapi. Kijana wa watu yuko ndani amekosa utamu wa dabi ya Kariakoo. Lakini nadhani mamlaka itashughulikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hii ya leo imeisha. Swala la ubingwa na Yanga ni tayari, sisi ni mabingwa mara 30. Tafuteni Ahmed Ally sasa hizi mfanye naye mahojiano. Huu ni muda wetu wa kwenda kupumzika. Mimi nilishaongea wiki nzima, nimefanya hamasa, wamegoma kuja uwanjani. Na nawapongeza mashabiki wa Simba wenye roho ngumu walioweza kujitokeza leo kiwanjani. Nadhani yale mapato yao yatatusaidia next season katika usajili. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba.
Anasema goli la Guede ni offside.
La Koblak ni nini? Ukisema la Guede ni offside, la yule bwana wao Koblak ni offside trick, ni offside trick. Nadhani mechi ishaisha 2-1. Mwenye alama tatu umemuona, aliyoondoka na alama 0 unamuona. Mechi ya tano watu wamekosa matokeo na ya sita inakuja ya Azam. Yaani hapa ni mpaka useme atakamata mashabiki wote tia ndani, viongozi tia ndani. Kama Yanga ipo blaza, alishakwambia back to back, back to back miaka 8 mfululizo. Kama wana uwezo tu wa kumfufua Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, wanaweza wakachukua ubingwa kwenye hii miaka 8. Lakini kama Hans Poppe watarudi, walete Babra, walete Kaduguda, walete sijui Sefu Mwini nani, Yanga ni engineer, umemwona blaza? Yaani engineer mechi ikiisha anashuka kiwanjani. Wachezaji wa Yanga wame